Tunaenda mkaribisha mama pastor atupatie neno ya usikia wa mama. Karibu mama.
Amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tunamshukuru Mungu kwa kutupatia muda siku ya leo. Haikukuwa rahisi, lakini kupitia kuomba na kufunga ni rahisi. Basi mimi nashukuru Mungu kwa kuwa siku ya leo ni siku ya wamama. Siku ya leo ni siku nzuri sana. Siku ya leo ni siku ya furaha. Siku ya leo ni wengi saa hii wako katika mahautu, wengine wako katika kumakoti, wengine wako katika hospital. Tuko mbalimbali na kitofauti, lakini tunamshukuru Mungu kwa siku ya leo. Sisi wa mama tunashukuru Mungu kwa kutupatia tena muda na wakati kama na hii. Kwa hiyo kwa bila kukawia, tutaenda kualika mtumishi wa Mungu pastero wetu atusomee katika kitabu cha Mwanzo, Mwanzo sura ya 2 mstari wa 18 mpaka 20. Tusikie Mungu anazungumza namna gani mchana wa leo. Karibu mtumishi.
Tusome katika kitabu ya Mwanzo sura 2 mstari wa 18 hadi kuendelea ku 20. Inasema hivi: Bwana Mungu akasema, si vema huyo mtu awe pekee yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye.
Amen. Amen. Amen.
Bwana Mungu akafanyiza kutoka katika ardhi kila mnyama wa msituni na kila ndege wa angani, akamletea Adamu ili aone atawaitaje kila kiumbe hai.
Amen.
Jina alilokiita Adamu likawa ndilo jina lake. Adamu akawapa majina yao kila mnyama wa kufungwa na ndege wa angani na kila mnyama wa mwituni, lakini hakuonekana wa kumsaidia Adamu aliyefanana naye. Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito, naye akalala. Kisha akatwaa ubavu wake mmoja, akafunika nyama mahali pake, na ule ubavu aliotwaa katika Adamu, Bwana Mungu akaufanya mwanamke, akamletea kwa Adamu. Adamu akasema, sasa huyu ni mfupa katika mifupa yangu na nyama katika nyama yangu, basi ataitwa mwanamke, kwa maana ametwaliwa katika mwanamume. Kwa hiyo mwanamume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja. Amen.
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 Tunasikia neno letu la mchana wa leo linatuelezea Bwana Mungu akaumba Adamu na akaumba Eva, lakini akaumba mtumishi wake Adamu akasema, si vema uishi peke yako. Ile si vema inamaanisha nini? Si vema manake mtumishi wa Mungu Adamu alikuwa haenee. Mtumishi wa Mungu Adamu alikuwa haezi jiwezea lolote. Bwana Mungu akaumba msaidizi. Msaidizi ni nani? Eva, wa kufanana na Adamu. Mungu akamlalisha mtumishi wake Adamu usingizi, akaondoa ubavu moja katika ubavu wa Adamu, akatoa mjakazi wa Mungu msaidizi wa kufanana naye ni ndiyo Eva. Eva ni nani wa mama katika siku ya leo? Eva ni mimi na wewe. Mungu aliona mtumishi wake Adamu hataweza lolote, akaona amfenzie msaidizi. Kupitia Mungu kumfenzia msaidizi, ndiyo Adamu akasema huyu ni nyama ya nyama yangu wa mfupa wangu. Kwa kuwa ni nini yenye Mungu alifanya hivyo? Kwa kuwa mwanaume mwenyewe haezi jiwezea kitu lolote kama hana msaidizi. Na msaidizi ni mimi na wewe mama. Tunasaidia wanaume wetu namna gani? Tunawasaidia kupitia masemi, matukano, manunguniko, mafikirio mengi mengi, ama tunawasaidia kupitia nini? Naona neno hapa inatuelezea kwamba tunawasaidia katika kimashauri, tunawasaidia kupitia mwenendo mzuri. Mume wangu hata kuwa sema anataka kupotoka, mimi mama nimwangalie tu kisha nisingemshauria. Kwa ajili ya Mungu aliniumba mimi msaidizi, tamsaidia mtumishi wa Mungu. Mahali ambapo unataka aenda, Bwana utaanguka. Ile ndio usaidizi. Lakini usaidizi wa mama wa leo inakuwa aenda akomee huko, aende kama taenda. Na hii nchi tushaka kuya mwayo hapa. Sijui niseme nini. Hii nchi tushaka kuya mwayo hapa. Tulikuwa tuko huko kwetu, tuko tunajazwa, tuko tunatabiri, lakini kufika nchi hapa Kanada tunasahau, tunatoka katika kimafikirio ambayo tulikuwa mwayo, tunatoka mwenendo ambao tulikuwa mwayo, tunafika hapa tunaanza angalia income tax, income tax, income tax, income tax inatusaidia nini? Hakuna. Income tax inatusaidia nini? Hakuna. Haitatusaidia katika ufalme wa mbinguni. Mungu anatuelezea tukue wa mama wanyenyekevu, tukue wa mama wa kujua kama waume wetu wanaenda katika njia yenye ampendeze, tuwashaurie, na kupitia kuwashauria watasikia na watajipanga. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie mchana wa leo, tusikie neno lake na tuliendee na tulishike. Tukue wa mama wa kusaidia waume wetu, tusingekuwa wa mama wa kuachilia wapotoke kwenye msingi ya Bwana na she tunacheka tu. Nilikuwa huko Uganda, nilikuwa nikimwambia Mungu nitafika hapa Ulaya na kufanyia kazi. Kadiri gisi mimi nakuya, mimi nakia kitofauti, mimi sitatoka mlengo yangu. Isingekuwa mimi nafika hapa Ulaya asenjo nianze sababu mahali ambapo Mungu alinitosha. La, hapana. Wengine wako wanakuya hapa wanasababu, lakini mimi niliambiaka Mungu mimi sitasababu mahali ambapo ulinitosha, ndakufanyia kazi. Na hii kufanyia Mungu kazi kwa saa hii ndio Mungu angali atushimamisha tungali hai. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Nashukuru watumishi wa Mungu na wajakazi wa Mungu kwa kuwa sisi tutaendelea kumwogopa Mungu, kwa kuwa sisi tutaendelea kuwa mwangaza kwa wengine. Mahali ambapo mwingine anataka kuanguka, ukamsikia tu unamshauria, naye mara moja atafanya nini? Mahali ambapo anataka kutumbukia mshimu, ataondoka na atarudia kulengo yake, na jina la Bwana litatukuka. Mungu awabariki sana katika mchana wa leo. Mungu akafanyia Adamu msaidizi, msaidizi wa kufanana naye. Adamu akafurahi na Mungu akaumba tena wanyama, na wanyama Mungu alikuwa akiwaumba mwanaume na mwanamke, nyama lakini ni mwanaume na mwanamke. Tunaona kuku iko mwanaume na mwanamke, tunaona mbuzi iko mwanaume na mwanamke. Kila kitu Mungu alitia mwanaume na mwanamke, maana yake inatuonyesha kwamba msaidizi, msaidizi, na kumanyama kuko msaidizi. Kwa hiyo Mungu endelee kutusaidia, tuendelee kubaki mulengo lake, tusingebadilika, tubakie katika msingi ya Bwana. Mungu atubariki sana katika mchana wa leo. Basi katika neno letu tu tungali katika mazungumzo, tunaendelea kuzungumzia. Kwa hiyo tunakaribisha tena pastor atusomee katika Matendo ya Mtume 5 mstari wa kwanza mpaka wa 7, lakini ataanza ule wa 5, ataanza wa 5, ataanza wa kwanza anaishia mpaka ku 3. Amen.
Matendo ya Mitume sura 5 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 3, tusikie inasema namna gani.
Amen. Amen.
Pia mtu mmoja jina lake Anania na mkewe Safira waliuza mali yao, lakini Anania kwa makubaliano na mkewe akaficha sehemu ya fedha alizopata, akaleta kiasi kilichobakia kwa mitume.
Amen.
Petro akamwambia Anania, mbona shetani ametawala moyo wako kiasi cha kukubali kumdanganya Roho Mtakatifu, ukaficha sehemu ya fedha uliyopata? Kabla hujauza hilo shamba lilikuwa mali yako, na hata baada ya kuliuza fedha ulizopata zilikuwa zako. Kwa nini basi umeamua moyoni mwako kufanya jambo kama hili? Ujue hukumdanganya mtu, ila umemdanganya Mungu. Amen.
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 Tunasikia neno la Mungu linatuambia hapa, mtumishi wa Mungu Anania na mjakazi wa Mungu Safira walikuwa na shamba yao wakaiuzisha. Alafu kwenye waliuzisha hiyo shamba yao walimwaitia Mungu ya kwamba watamtolea hiyo mali yote. Lakini tamaa iliwapata mtumishi wa Mungu na mjakazi wa Mungu. Bali nitaweza sema hivi, tunapanga mimi na mume wangu tutauza kitu kidogo hapa pembeni, lakini na hizo pesa zote ambazo tunauza hiyo kitu tutazitolea Mungu. Lakini mume wangu anasema hapana, mimi sitatoa hizo pesa zote, mimi nitatoa hafu na zingine hafu tufanye nini? Tuweke. Na mie mwanamke mwenye sina akili mpumbafu, mimi naitika, mimi nasema ndio tufanye hivyo. Tunazikagua mara pili, anakamata nusu, anakamata nusu, njoo anaenda kutolea, lakini anafikiria kama Mungu amuone, anafikiria kama Roho Mtakatifu haiko inaona. Tayari walikiri wakasema na wakapanga, Mungu alikuwa anaona na Roho Mtakatifu ilikuwa ikisikia. Wakati mtumishi wa Mungu Anania anaenda kusema ndio sadaka hiyo anaenda kutoa, mtumishi wa Mungu Petro akamwambia, mbona unamkufuru Mungu wako? Mbona unadanganya? Mbona unadanganya Roho Mtakatifu? Mbona unadanganya Mungu? Pale pale mtumishi wa Mungu Anania akaanguka kifudifudi, maana akusemesha ukweli, na akaanguka chini akafa. Hiyo yote inatokana na nini wa mama? Inatokana na sisi wa mama. Kama mtumishi wa Mungu ataweza sema hiyo ni hivi, we mama unamwambia hapana, hiyo unasema sio ukweli. Tusemeshe ukweli. Kama tutatolea Mungu, tutolee Mungu tu zote. Mungu yeye anajua mwenyewe, atatushughulikia. Mimi nawaza mtumishi wa Mungu Anania na mjakazi wa Mungu Safira. Mtumishi wa Mungu Anania angisemeshaka ukweli, mjakazi wa Mungu Safira angimusaishaka, angimwambiaka mume wangu hapana, kwa hiyo yenye unagusia sio hivyo, tutoe zote tu. Mimi nawaza mtumishi wa Mungu angikufaka, lakini kupitia mtumishi wa Mungu hakukuwa na uaminifu na mjakazi wa Mungu hakukuwa na uaminifu, mtumishi wa Mungu akakufa. Mahali ambapo mtumishi wa Mungu alikufa, mjakazi wa Mungu yeye, mjakazi wa Mungu Safira yeye hakukuwa anajua kama mtumishi wa bwanake tayari ameisha fariki, hakukuwa anajua. Basi tunaomba mtumishi wa Mungu, endelea tena hiyo hiyo mstari wa 5 mpaka 7.
Twende tusome.
Amen.
Tunarudia pale, jambo kama hili hujui kumdanganya mtu, ila umemdanganya Mungu. Tukishuka mstari wa 5 nasema, ujue hukumdanganya mtu, ila umemdanganya Mungu. Anania aliposikia maneno hayo akaanguka chini akafa. Na wote waliosikia neno haya wakaja na hofu, vijana Wakaingia wakaufunga mwili wake, wakamchukua nje kumzika. Na baada ya muda wa saa 3 mkewe Anania akaingia, naye hakukuwa na habari ya mambo yaliyopita. Petro akamwambia, kwa nini mmekubaliana kumdanganya Mungu? Hivyo hivyo hiyo mambo ilikuwa yenu. Angalia miguu ya wanaozika mmeo tayari iko pale, na wanakuja kuchukua wakubebe. Mkewe naye akafa, mambo ikaisha hivyo.
Amen.
Amen.
Tumesikia neno la Mungu linatuelezea kama mahali ambapo mume wake alifariki na Safira naye pale pale vile vile naye akafariki. Kwa kuwa nini? Kwa kuwa hakutii. Yeye alifikiria kama ile afu ya mali ambao wanabakia nayo ndio itawasaidia wajue kama Mungu ndio mweza yote na Mungu ndio mwenye anasaidiaka walio wake. Mara moja akafata naye mahali ambapo mume wake alienda na yeye akafariki. Ni kwa sababu ya nini wa mama? Ni kwa sababu hatuna utiifu na hatuna unyenyekevu. Inabidi tukue mama watiifu na tukue mama wanyenyekevu, tukue watu wa kushauria waume wetu na watasikia. Asante, Mungu aendelee kuwasaidia na Mungu aendelee kuwabariki. Mchana wa leo hiyo neno ibakie kwako na kwangu. Mungu aendelee kututia nguvu. Mbarikiwe mchana wa leo. Amen.
Amen.
Kisha neno anatuambia sisi wamama ni wasuja. Baba akiteleza manake koseko kumama. Tunafika muda mzuri ya kutolea Bwana sadaka.